Kutoka Senegal mpaka Simba, kijana aliyefunga goli la mwaka, goli la Afrika, anafanya vizuri kila kona, anajulikana na Mane, anajulikana na kila mtu. Kijana anaisaidia Simba siku hadi siku, mchezaji hodari, haimbwi wala hatajwi, lakini ukimuona utamjua kuwa huyu ni Pape Ousmane Sakho. Amezaliwa nchini Senegal, kwa sasa akiwa na miaka 26. Kijana mpambanaji aliyeibukia kwenye mashindano ya CHAN akiwa anaitumikia timu ya taifa ya Senegal kwa kikosi cha ndani, akiwa anaitumikia moja ya klabu inayochezea ligi ya Senegal. Kipaji kikubwa ambacho kimekuja Tanzania na kufanya mambo mengi ya msingi mpaka sasa. Pape Ousmane Sakho anahesabika kama miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri tangu walipojiunga na klabu ya Simba. Kutoa kiatu cha goli bora la mwaka ama goli bora la Afrika si kitu cha mchezo, ni kitu kikubwa sana ambacho Pape Ousmane Sakho alikifanya ndani ya Simba. Ukimuona utampenda, ukimpenda utamuelewa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ukiwaona basi huwezi acha kuwapatia sifa zao. Pape Ousmane Sakho, the future is bright. Uwezo wake uwanjani, chenga zake na mambo yake anayoyafanya, bicycle kick, uwezo wake wa kupiga chenga, ufundi wake pamoja na uwezo wake wa kufunga mabao uliofanya uongozi wa Simba kumbakisha Pape Ousmane Sakho na kumfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wazuri ndani ya klabu ya Simba. Anawindwa na klabu nyingi barani Afrika, Morocco, Tunisia, Congo, hata Senegal kwenyewe timu nyingi zinamtaka Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho, the future is bright. Fundi ndani ya Simba, fundi anaisaidia klabu ya Simba siku hadi siku, anafunga, ana assist, analeta impressions, anapendwa na makocha, anapendwa na mashabiki. Pape Ousmane Sakho.